Okay, sasa twende kidogo kwenye maswala ya uinjilishaji zaidi na kushirikishana.
Sawa sawa.
Unajua wanasema inabidi tushirikishane neno na ili neno la Kristo basi liweze kufika mbali zaidi.
Naam.
Unajua pia ni rahisi mtu kushika neno kwa njia ya uimbaji.
Ni kweli.
Ni rahisi sana kukalili nyimbo kuliko mtu kukwambia hivi.
Yes.
Sasa wewe kama wewe binafsi kama Gilishi, unatumiaje sasa kipaji chako cha utunzi, kipaji cha uimbaji, kipaji cha ualimu, kipaji cha upimishaji kuhakikisha kwamba neno la Mungu linawafikia watu wengi zaidi?
Kwa kweli mimi napenda sana kushirikiana, kushirikishana kwamba ni lazima, kwa sababu Mungu alinipa hiki nikitumie kwa faida ya wengine. Kwa hiyo napenda sana kushirikiana na walimu wenzangu, na kipekee mimi niseme hata pale ninapoimba ile kwaya tunayoimba, bahati nzuri tumebahatika kuwa kwaya ya walimu wengi sana, lakini hata siku moja haijawahi kutokea tukatofautiana. Nimekuwa nikifanya hivyo hivyo kwenye dekania. Bahati nzuri nimebahatika kuwa kiongozi wa dekania mpaka mwaka huu ambao sasa wanadekania kwa upande wa ukwakata dekania ya Mtakatifu Yosef Jimbo Kuu la Dar es Salaam ndo ameamua kunipumzisha na kuwapa nafasi wengine. Kwa hiyo nilipenda mno kushirikiana na walimu. Nilikuwa naita walimu kwa sababu ndo nilikuwa kiongozi wao kipindi hicho. Japo kuwa watu wanakuwa wazito wazito, lakini lengo langu lilikuwa ni kwamba tufaidiane, yani ulicho nacho mwingine pia afaidike. Kwa hiyo niliitisha vikao, kuna kipindi fulani, na kwa hiyo kuanzia parokiani ninapoimba tuna ushirikiano mzuri sana walimu. Yani kushare wewe na hiki mimi na, hakuna ndugu nani mtangazaji, hakuna mtu ambaye ana kila kitu. Wewe unacho hiki, mwingine ana hiki. Ukiamini hivyo ni lazima ushirikiane na watu. Kwa hiyo mimi ni muumini wa ushirikiano kwa sababu hizo tu. Yeah.
Ni